Wanaume tumeumbwa mateso. Ndiyo mara yake ya kwanza wamekutana, na usiku huo akaopoa ukuti wa mnazi wa mwisho akamatwa. Kikakata moto. Asante sana ndugu mtazamaji wa Dolsa TV. Sasa tuendelee na stori yetu. Basi yeye aliamua kujikaza kisabuni, eh? Akaula msuri wa kiume, akala ndita, akasema sasa hapa kama ni wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Akafanya hivyo, akaula wandita, akasema simwambii mtu yeyote. Lakini ilipofika kesho yake asubuhi, akawafuata wale vichaa wake, wale wanawake, yani wale marafiki zake wawili. Na alipowapatia ile taarifa wakakubaliana, wakasema mwanetu, wala usiwaze, hili swala tunalitatua kimya kimya na hakuna atakayejua. Basi wakakubaliana kwamba itakapofika jioni wataenda watanunua jeneza, na itakapofika usiku wataupakia ule mwili, kisha itakapofika usiku usiku hivi, usiku usiku hivi, watabeba ule mwili kwenye jeneza, wataanza kutembea wakilenga kwamba kwa desturi yetu wa Afrika, hususani hapa kwetu nchini Tanzania, unapokutana na msafara wa mazishi, yani kimsingi lazima usimame, ikiwezekana ubebe mwili hata kidogo, ile basi ndipo uendelee na harakati zako. Na wakalenga hivyo kwamba wakati watakapokuwa wamebeba, yumkini wakakutana na wana wenzao wakawasaidia kubeba kidogo. Basi ilipofika wakati wa jioni, wakafanya kama walivyoazimia, wakapakia mwili na safari yao ya kuondoka na mwili kwenda makaburini ikawadia. Kumbuka wanaishi magetoni na hakuna yeyote anayefahamu. Kwa hiyo na ile ngoma wakaamua kuifanya kimya kimya, yani kwa siri kwa siri. Tupate mapumziko mafupi kisha tuendelee na stori yetu. Mpenzi mtazamaji wa Dolsa TV, usiondoke kando, eh? Usiondoke kando.